Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Shekhe wetu wa wilaya Shekhe Abdul Warith bin Juma, nitambue uwepo wako, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Chief Kadhi Shekhe Hassan Yasini Mchondo, tambua uwepo wako. Nitambue uwepo wa mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Ilemela Shekhe Yusuf Mlisho Mabenga, natambua uwepo wako. Halikadhalika shekhe wetu wa kata Shekhe Kaimu, shekhe wa kata, natambua uwepo wako. Lakini nitambue uwepo wa maimamu wawili, imamu wa msikiti wetu huu na imamu wetu wa msikiti juu kule, natambua uwepo wenu nyote. Nitambue uwepo wa baraza la wazee la msikiti likiongozwa na ndugu yetu Bwana Kachale, mzee wa msikiti, natambua uwepo wenu nyinyote na kamati nzima. Nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya msikiti juu wa kita, akina mama, ni imani yangu mpo ngazi ya msikiti na ngazi ya kata. Nitambue uwepo wa wageni wetu waliohudhuria katika hadhira hii ya kumtukuza na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la mashehe la kata hii, natambua uwepo wenu. Natambua uwepo wa maustadhi wetu, akiwepo ustadhi wetu ambaye atufungulia kusoma Korani. Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa kazi nzuri. Tambue uwepo wa vijana wetu wote wa madrasa zote zilizoshiriki katika jambo hili, tutambua uwepo wenu. Halikadhalika mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa na viongozi wengine, itifaki imezingatiwa. Baada ya kutambua uwepo wenu nyote, kama alivyosema shekhe wetu wa wilaya kwamba muda kwanza umekwenda, lakini nimesimama hapa mimi kutoa salamu tu. Sasa nichukue fursa hii dakika mbili kutoa salamu za baraza, kwa sababu sisi tupo hapa pia kwa bendera ya Uislamu, lakini umbrella yetu ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lina kauli mbiu inayosema amani, umoja, mshikamano na maendeleo ni kauli mbiu yetu ndani ya Uislamu. Takbir! Lakini hatuwezi kuyapata maendeleo bila kuwa na maadili mazuri, kuwalea watoto katika kumjua Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndilo jambo ambalo leo linafanyika hapa. Nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote na wale wote mlioshirikiana nao katika kuandaa jambo hili zuri, na tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyokuwa mema, jambo hili liendelee inshallah. Kutokana na muda niseme sisi katika baraza tunazo bidhaa nne. Bidhaa nne hizi tunaziuza na kuzinadi na kuzitangaza kila tunapokanyaga. Wadau wetu ni Waislamu na jamii nzima inayotuzunguka, ikiwa wageni ambao tuliowaalika tunawatangaza bidhaa hizi nao wazifahamu. Bidhaa ya kwanza katika maendeleo inatokana na umoja na mshikamano. Bila mshikamano hamwezi kupata maendeleo. Kwa tukawa na bidhaa nne. Tunao bidhaa inayoitwa Ahlul Badri. Ahlul Badri ni mkusanyiko wa watu ambao tumeupa jina la Ahlul Badri kupigania dini. Kule wenzetu walipigana na wakafa kwa mapanga na majambia. Sasa Waislamu, lakini sisi tunapigana kwa nguvu zetu na mali zetu. Sawa sawa jamani, kwa nguvu zetu na mali zetu. Maana yake kila mkusanyiko tunapokutana, basi tunahimizana mambo haya, tuchangie maendeleo yetu, na maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Ahlul Badri inafanyika kwa mwaka mara moja, ndugu zangu, kuanzia ngazi ya kata, wilaya na mkoa. Kwa hizi ngazi tatu zinafanya Ahlul Badri, kila ngazi inafanya mkusanyiko. Lengo kubwa ni kusanya fedha ambazo zinakwenda kwenye mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5. Nichukue fursa hii ndugu zangu kuambia jambo hili, mkilisikia viongozi wetu wanalitangaza na wameliandaa, tuwaunge mkono, na ni jambo halali tukishakubaliana, likiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke, Mwenyezi Mungu naye amhifadhi. Lakini tunalo jambo linaloitwa mchango wa kila msikiti unaoswali Juma. Kila msikiti unaoswali Juma, kila Juma wanatoa shilingi 5,000 tu, wanachangia katika mfuko wetu wa maendeleo wa mkoa kila wiki.
Hii ni katika bidhaa tano, hiyo bidhaa ya pili. Lakini tunayo bidhaa ya tatu. Kila msikiti, kata au eneo mtakaposwali Idi, Idi iwe Idi kubwa, Idi ndogo, basi pale mtatoa 10% na kuweka katika mfuko wa maendeleo wa mkoa. Mtachangia pale. Hii ni bidhaa ambayo inakwenda kuongeza nguvu na kutia tija katika maendeleo mnayoona sasa hivi tunavyozungumza. Mpango tulionao wa miaka 5 tuliojiwekea ni kujenga vituo vya afya katika wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Mwanza, na kila mkoa sasa hivi uko katika hatua fulani. Katika wilaya yetu hii ya Ilemela tuna sababu kubwa ya kujivuna na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipongeza kwa kazi ambayo tumeifanya sisi wenyewe kwa mikono yetu, na imetoa njia. Kata ya Kiseke pale kuna kituo cha afya ambayo naamini kuna baadhi ya watu hapa mashahidi wamewahi kukiona hicho kituo. Kuna mitandao mnaona moja kwa moja live, watu wanaona kituo hichi kina hali nzuri, na hapa ninapozungumza hati tayari imekushatoka, na ninavyozungumza kituo kile kimebakia baadhi ya majengo, jengo la mama na mtoto, kichomea taka na kumalizia vyoo ili jengo lile lianze kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombeni sana, Allahumma salli wa sallim. Kwa hiyo niwaombeni sana, tuna hatua nzuri na kuna timu maalum ya wataalamu ambayo imeshaanza kuomba vibali wizarani ili jambo hili lianze mara moja. Kwa hiyo tuombeane dua na shima alaikum, kila tunapohamasishana basi tuchangie. Lakini bidhaa ya nne ni kila shughuli, kila mkusanyiko tunapofanya kama hivi, mnakusanya fedha kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo mkutano watu 5, 6, 7, kuanzia watu wawili kwenda mbele, kitakachopatikana ikiwa 200, hiyo 200 inatosha, na wala msikalifishane nafsi, iende kwenye maendeleo. Huu ni msisitizo wangu, haya ni maelekezo na ni makubaliano tuliyokubaliana kwamba twende hivi. Kwa nikuombeni sana ndugu zangu, mambo haya tuyashike, lakini hatuwezi kufanikiwa bila kuwa na umoja na mshikamano, lakini tupate maendeleo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo.